Wanaimba wote, alafu nashangaa wanakulana humo humo.
Come again.
Wanaimba wote, alafu nashangaa wanakulana humo humo. Unajiuliza imekuwaje? Kumbe kunguru hawezi kuimba na kuku. Hawezi kuimba na vifaranga vya kuku, lazima vitafune. Kumbe papo pana ego, na yeye ana macho makali. Na yeye anaondoka na vya kwake. Kwa hiyo wote wako humo humo, wanapiga step, wanakulana humo humo. Mwenyekiti anakula sauti ya kwanza, katibu anakula sauti ya pili, sijui nani anakula sauti ya ngapi. Haka kabinti kanakula huyu, huyu anakula huyu. Hivi tunafanyeje hiyo kazi ya Mungu to kama tunaendelea kulana namna hiyo? Na nilisema juzi, unakuta kabinti kanajisifia kabisa, yaani mimi natoka na mwenyekiti.
Hey! Jesus.
Anajisifia kwa wenzake, yaani yule mpiga vyombo yule wa nani yule.
What?
Yule wa anayepiga gitara nani yule wa kwangu. Unamuuliza wewe, yule si mume wa mtu? Kizuri kula na mwenzako. Pepo mkubwa.
Jesus.
Yaani wewe unavamia wake za watu, unavamia waume za watu, alafu umo kanisani.
God forbid.
Tumeliharibu kanisa.
Nini inaendelea kwa ground tuambiwi?
Tumeharibu kanisa.
Oh my God.
Young girls chasing after people's husbands.
Unamaanisha nini?
Am I speaking of something that I'm the only one who sees?
Why you playing with madness like this? You know it's madness you're playing with. What's wrong with you?
Married men running around with young girls right in church. And no one speaks about it.
We don't care.
The minute you speak about it, they will say this, like I saw on social media, ati it's just because us, we have not been caught.
Exactly.
So we shouldn't speak because us, we have not been caught. Ours is coming.
Yes.
You're wrong.
What?
You're wrong. It doesn't matter what form of violence would have experienced by that girl. What we are saying, if the story is true, they are both wrong.
Is there anything wrong with your head?
And let me talk to my girls. Listen to me carefully. You have brains to make money.
Hapana.
We are all intelligent beings.
Hakuna.
Naongea na wasichana wangu. Hakuna mahali iliandikwa mwanaume ndiye anatafuta pesa. Wewe unapokea. Last time I checked, every single human being has a talent.
Surely. Surely.
If not 5 or 10, has at least what? One.
Hakuna uongo hiyo.
Really?
This is not just meant for men. It's not men only that have talents.
What?
It's not men only that have a calling. And women are supposed to be flower girls. Wait, sit to receive. Hata wewe uko na nguvu ya kutengeneza pesa. Usitumie pesa ya watu kupanda. Ukifika mahali uanze kuongea mbaya. Naongea na wewe. Sizungumzii kuhusu huyu msichana. Nazungumzia kuhusu reality that is in the church today. Huyu Mungu unayemuimba, huyu Mungu unayemuhubiri, mbona usiamini ana nguvu ya kukulea wewe mpaka kufikishe mahali anataka ufike? Mbona ukimbie na mabwana za watu?
Yesu!
What did you say?
Ni nyinyi naongelesha.
Hey!
Again, I repeat, I don't know what happened because I've not investigated. But there seems to be a class of people that are siding with the girl.
Continue.
And there's another class of people that are siding with the what? The man.
Ewe.
I just saw a letter released by the singing group where the man sings that has suspended that man.
What?
Jay! Jay! Jay!
And they're calling that redemptive. And the question we are asking, when they were having an affair for 8 years, you mean that singing group didn't know? The singing group didn't know? Naongea na nyinyi, mbona mnaniangalia hivyo? The singing group didn't know.
My friend, my friend.
So why couldn't they suspend them at that time?
Why are you asking me a simple question like that?
Why wait until their name comes into the picture? That is when now they pretend they're distancing themselves from that young man.
If there is a moment that young man needs to see Christ, is now. This is the moment to reach out to him. Make him see his sin. Let him know there is a savior.
Allah. Allah.
We don't need to palliate sin. We don't need to lessen the sense of guilt, but there is a savior who came for such people.
Jesus,
This is not a time to look like you're clean and say we have suspended him.
Jesus!
And be very sympathetic with the girl because he's in the hospital bed. It doesn't matter what form of violence would have experienced by that.
Look at you. Eh?
Sasa huyu ni pastor ama ni umbwa?
Watu mnapenda kwenda kanisa kila Sunday, mnajifanyanga mmeokoka sana. Kitu inafanyanga tujue nyinyi ni watenda dhambi ni actions zenyu after results. Sasa hii mambo ya kwaya imeleta mambo mingi sana. Pastors wamerespond kwa hii issue. Wanaulizana itakuwaje watu wako kwa group moja ya kwaya alafu wanakulana wenyewe. Wanasema hiyo ni picha mbaya sana, na that's why mi husema kwenda kanisa haimaanishi wewe uko holy. Kwenda kanisa haimaanishi ati wewe si mtenda dhambi. Unaweza kuwa unaenda huko ujifiche ili watu wasitambue tabia zako. Lakini tena huyo mwanaume mwenye alifanya hii blunder, mimi nikimpata naweza mnyorosha vibaya sana, kwa sababu tulikataa hakuna kusomesha girlfriend. Hiyo maneno tulishaweka wazi kitambo. Ndio ifikie extent huyu jamaa kutafuta acid, tulikuwa tushamuona. Tulisema usisomeshe msichana wa wenyewe, wacha wazazi wake wamsomeshe. Kama wakumsomesha, wachana na hiyo maneno. Kaa na huyo msichana, oa kwanza, zalisha watoto hata 10, peleka shule. Hata akikukataa after hapo uko na watoto. Lakini sasa wewe uko na bibi na watoto nyumbani, unawestia time yako kwa mrembo mwingine, alafu yeye anafunguka akili after wewe saa msomesha, ndiye akili inakuja, anaona kumbe huyu ni married man, hii relationship haita make. So after amedecide hivyo, wewe unaona ni kama amekukosea, unaamua kumdismantle. Sasa unajua huyu mrembo saa hii mambo yake imeharibika, watu watakuwa wanampita kama kisiki. Hiyo sura imechomeka na acid, sasa si mrembo tena. Cause ame spread news zimetembea kutembea, ametrend. So ile kitu iko ni kama na wewe lady utatarajia ati utasomeshwa alafu usepe, mtindo ni huo huo. Wanaume hawatacheka na wewe. Mwanaume hawezi spend pesa zake kwako alafu wewe uchukulie kijokes. Iko na consequences. Na wanaume mjue tulikataa hii maneno. That's why tunasemanga ukisikia kuna men's conference jitokeze. Vitu kama hii huwezi kupata.